Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kuhusu nguvu za kujua neno la Mungu. Tusome kitabu cha Luka 4:3 hadi 12. Ibilisi akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa ipo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Tukishuka inasema, basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamjibu akamwambia, imenenewa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Amen. Tukiangalia vizuri, Shetani alimjaribu Yesu, lakini Yesu alimshinda kwa neno. Wakristo pia na sisi tutamshinda Ibilisi kwa neno la Mungu. Wengi wenu ni wavivu kwa kusoma neno. Wengi wenu ni wavivu kwa kusogea mbele za Mungu. Wengi wenu ni wavivu wa kuomba. Utamshindaje Ibilisi wakati hausomi neno? Tukiangalia vizuri, ukimuuliza kijana mmoja, umuulize nitajie wasanii wote wa Tanzania, atakujibu. Lakini muulize nipe kitabu kimoja cha Biblia, atashindwa kukupa na kukujibu, kwa maana hachukui muda wake kulisoma neno la Mungu, hachukui muda wake kujifunza neno la Mungu. Ina maana kuna watu hawaelewi nguvu za Biblia. Biblia ni nguvu za Mungu. Kuna moto ya Mungu ndani ya Biblia. Ndio maana ukilisoma unahisi raha, unahisi nguvu nguvu. Wengine hawaelewi mambo hayo. Ndio maana shetani ameteka wengi siku hizi za mwisho. Manabii wa uongo wadanganya wengi. Utakuta kanisa limejaa, kanisa limejaa, lakini hao wote wamedanganywa na Ibilisi. Ina maana ndani yao mulikuwa muna neno la Mungu, mulikuwa muna Mungu. Hawana neno la Mungu ndani yao. Hakuna, hakuna, hawana Mungu ndani yao, hawana maarifa la neno ndani yao. Ndio maana wamepotoka, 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 wamepotoka tena sana, wamepotoka, wamepotoka tena sana, tena sana. Kwa maana hawachukui muda wao kujifunza neno la Mungu, hawachukui muda wao kumtafuta Kristo, hawachukui muda wao kumtafuta Mungu katika vifungo, katika kuomba, katika kusoma neno. Wanaikalia mipira, wanaikalia wasanii, wanaikalia mamuvi, wanaikalia mambo ya dunia, lakini utasikia siku moja anamtafuta Mungu. Kijana ule wako, dunia inaanguka, watu wanaangamia, wanaangamia, hawaelewi. Siku zimefika, Yesu anarudi kuchukua kanisa lake, Yesu anarudi kuchukua watu wake, lakini watu hawaelewi. Kwa maana wengi mtadanganywa tu, hamujifunzi neno, munadharau Biblia. Utakuta mtu ako na Biblia, lakini achukui muda wake kujifunza Biblia. Anaposti posti, lakini hajawahi kulisoma Biblia la Mungu. Wakristo vuguvugu ambao Mnachukua muda wenu, mnaweza mkaikaa 1 hour, 2 hours kwenye mipira, lakini hamtachukua 2 hours hiyo kumtukuza Mungu. Hamtachukua ni hour kumtukuza Mungu. Wengine wenu mtaikaa kwenye mamuvi, lakini kamwe hamtochukua muda wenu kumtafuta Kristo. Hamtochukua muda wenu kumtafuta Mungu wa mbinguni. Yesu anasema tubuni dhambi zenu. Anasema tubuni dhambi zenu. Kwa nini mnapotea? Hamusomi neno la Mungu. Hamusomi neno la Mungu, hamusomi. Hamusomi, ndio maana mmepotea. Manabii wa uongo wamewadanganya sana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mipira? Kwa nini masimu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini muda wenu wote ni kwenye mipira tu? Kila siku. Fulani anacheza leo. Wamefungana wangapi? Hivi na hivi. Amuchukui, amuulizi kuhusu vya Kristo. Mnauliza kuhusu vya mpira tu. Utakuta kijana alikuwa anasoma neno la Mungu, wakati wenzake wanakuja twende kwenye mipira, anatupa Biblia chini, anaenda. Huruma sana. Tubuni dhambi zenu, tubuni dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe tena. Twende katika kitabu cha Hosea 4:6. Hosea 4:6 inakwenda kusema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani wangu kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Watu wangu wanaangamizwa hakukosa maarifa. Maarifa gani? Ni maarifa ya neno. Mumelikosa neno la Mungu ndani yenu, ndio maana mnadanganywa na wengi. Mumekosa Mungu ndani yenu, ndio maana hata nabii uongo anawadanganya. Mnashindwa kumpinga shetani. Maana Yakobo inakwenda kusema hivi, mpingeni shetani, mpingeni shetani na hata wakimbia. Lakini mnashindwa kumpinga shetani. Kwenye kumpinga shetani ni kusoma neno na kuomba na kufunga vifungo, ndio kumpinga shetani. Na shetani hawezi akapata nafasi juu yako kwa kuwa unajitolea kwenye kazi ya Mungu. Wengi wenu mmepotea makanisani. Makanisa mengi yanapotosha watu. Makanisa mengi yanapeleka watu kuzimu. Makanisa mengi hayafundishi kweli ya Mungu na wala haifundishi kuhusu dhambi, kuonya watu safari ya kwenda mbinguni. Wanaohubiri kila siku ni baraka, wanachohubiri kila siku ni kufanikiwa, magari, pesa. Ni faida gani mtu kupata ulimwengu wote akaikosa mbingu ya Mungu? Ni faida gani mtu kupata magari, pesa, nini akaikosa mbingu? Ni faida gani? Tafuta ufalme wa mbingu. Soma sana neno, litakusaidia kumpinga shetani. Kwa maana Yesu alimshinda shetani kupitia neno. Na utampinga shetani, utamshinda shetani kwa kupitia neno. Neno. Watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu wamekosa neno la Mungu ndani yao. Wamekosa neno. Kila siku mnachukua muda wenu kujipodoa, wanawake kujipodoa, mameshi, ma makeup kila siku, nguo za wanaume mnavaa, nguo za kubana, nguo fupi, nguo za kuonyesha kila siku, lakini hamchukui muda wenu kumtafuta Mungu. Vijana, mikufu, makwafe, eti mupendeze na nyinyi hivi na hivi, lakini hamtaki kupendeza kwa ajili ya Kristo, bali wanataka kupendeza kwa ajili watu wawaone. Ole wenu! Tubuni dhambi zenu, tubuni dhambi zenu, tubuni dhambi zenu. Pia tukisoma Tito 1:16 inakwenda kusema, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana, na wenye machukizo Wasii wala kwa kila tendo njema haifai. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa unamjua Mungu, basi ungelijua na neno lake. Ungekuwa unampenda Mungu, basi ungelipenda na neno lake na kulishika. Usidanganye watu ati unamjua Mungu, unampenda Mungu, wakati wakikuuliza nipatie kitabu cha Biblia kimoja, unashindwa kujibu, unakaa kimya. Usijisifu, usijisifu. Mungu hakujui, kwa maana au unalikataa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Tubuni dhambi zenu, tubuni dhambi zenu. Mjifunze neno sana ili mpate kumshinda Ibilisi. Kwa maana wengine wenu mmedanganywa na manabii wa uongo wa Tanzania wote kule, wako fasi mbalimbali tu, lakini mtawashinda kwa neno Biblia. Biblia ya Mungu, Biblia hii ina nguvu za Mungu ndani yake, ina nguvu za Mungu. Na Mungu awabariki sana, mbakie na amani ya Yesu Kristo. Amen.
Nimepona.